Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Basi kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, tukukumbushe usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata update za michezo punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa leo mwanafamilia, tukiangazia viwanjani, kama tunavyojua hivi sasa kinachoendelea hususan katika maandalizi ya msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara, vilabu vimekuwa vikijihakikishia kufanya sajili za maana ili kuhakikisha wanakuwa na maandalizi mazuri hasa katika swala zima la msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba leo tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa taarifa ambazo tumezinyaka ni pamoja na tetesi za mchezaji wao namzungumzia Mkwala ambaye amekuwa akihusishwa na kutemwa na klabu hiyo. Hii ni baada ya ujio wa wachezaji wengine ambao wanasadikika kutambulishwa siku za hivi karibuni kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba mchezaji huyo kuna uwezekano mkubwa akatemwa na klabu hiyo na kuhakikisha wanafanya replacement ya haraka ya mchezaji huyo, hususan kupata mbadala wake. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tumezinyaka kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba kuna wachezaji ambao Wekundu wa Msimbazi wamefanya sajili. Naweza kusema kwamba sajili kubwa za wachezaji ambazo zimefanyika ndo kitu ambacho zitapelekea baadhi ya wachezaji Wekundu wa Msimbazi kutemwa. Na hii kama tunaofahamu tayari tushaanza kuwaona baadhi ya wachezaji ambao tayari hatakuwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatarajiwa kuanza. Miongoni mwao ni pamoja na Zimbwe JR au Mohamed Hussein na wengine wengi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii ina maana kwamba Wekundu wa Msimbazi wamejipanga na wameamua kujilipua zaidi katika swala zima la kutema baadhi ya wachezaji na kuhakikisha kwamba wanaleta sajili ambazo zitafanya replacement mara mbili yake ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza namba husika kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba kwa kiki ambacho kinaendelea hivi sasa ni kuhusiana na mchezaji huyu Stephen Mkwala ambaye amekuwa akihusishwa sana na kutemwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hii taarifa imekuwa ikienea na ni kutokana na baadhi ya vilabu ambavyo vinahusishwa na kuhitaji saini ya mchezaji huyo kutoka Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa kuanzia muda huu au kuanzia hivi sasa tukapokea taarifa za mchezaji huyu kutemwa, japo hakuna taarifa rasmi ambazo zimetolewa ya kwamba mchezaji huyo ametemwa na klabu yake husika ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni miongoni mwa tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, na pia usisahau kutuachia maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment, na pia usisahau ku turn on notification, utakuwa kwanza kabisa kupata update za michezo punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu.